Nikaendelea kuzaa nao tu kama kawaida.
Mm.
Nikazaa nao, nimezaa nao bi mkubwa na watoto, walikuwa na watoto wanne, ila Mwenyezi Mungu akampenda mmoja.
Okay.
Ehe, na huyo mmoja alimpenda, si niwezi nikasema kwamba eti Mungu eti kuna mtu alifanya baya.
Mm.
Angefanya baya muda ule na mimi nilikuwa mbaya.
Ungejua.
Na yeye angeenda chapo.
Okay.
Ina maana na yeye asingechukua dafu.
Okay.
Ina maana yalikuwa ningeenda na yeye anaenda
Na ungejua.
na ningejua.
Okay, sawa.
Aha, baada ya hapo sasa nikasema hapo sintoishia hapo, inataka nitafute dawa ya kujua mtu akiwa ameua mtu,
Mm. Mm. Ah, okay. Lengo lilikuwa ni nini?
ili niwe na mimi mtu akiua na mimi namjibu yule aliyefanya baya
Kwenye familia yako au wapi?
yoyote ile, ili mradi au amefanya baya na yule mtu ananihusu.
Ah, aliyefanyiwa.
Aliyefanyiwa labda ni mtu wangu wa karibu. Sasa nimeona kwamba jamaa hawezi akafanyiwa hili, linauzi.
Mm. Eh. Okay.
Nikaifuatilia hiyo ili niitambue.
Ulifuatiliaje?
Mimi nilifuatilia kwa sababu nilienda kwa mganga, na huyo mganga alikuwa ni mganga wa nje na umu.
Okay. Mm.
Nimeenda kuitafuta hiyo dawa ili anisaidie, ili mwisho wa siku, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima, ili anisaidie, ili mwisho wa siku na mimi ijege kunisaidia, kwa sababu watu wanaendelea kuzaliwa na wachawi wanaendelea kuwaonea.
Okay. Okay. Mm. Mhm.
Na at least kama wabeba mimba huwaga wanahitaji sana, huwaga wanaonewa na wachawi sana, kwa sababu wakichukua vikomero kwamba tayari kwa maana ya mambo yao.
Mm.
Sasa ni vikomero vya mambo yao, ina maana wanapochukua kile, yani vikomero ni kitu ambacho yani ni asili ya lugha ya Kiha, sawa, kwamba ni dawa ambayo iko special kwa maana ya tukio linalotukia, akujibie lile kombora.
Vikomelo? Vikomelo ni nini? Mm. Eh. Malipizi.
Ehe.
Kisasi.
Kisasi, ina maana nakuwa kama vile yani ameweka magazini ndani, ndo vikomero kwa Kiha.
Mm. Eh.
Ina maana amehifadhi magazini, siku vita ikitokea sasa kuna mtu ameingiza giza, anaenda kunyanyua ule mtambo sasa, anaelekeza, anasema sasa huyu jamaa ameamua nikowe, sasa mimi nataka nimpige konzi nzima.
Ah, okay. Eh. Eh. Okay.
Anaamua sasa, anainua mzigo wake, akiutoa, mkipona basi na nyie muwe mnamzidi dawa.
Mm. Ah, okay.
Aha, ndo maana ya kikomero.
Mm. Okay.
Aha.
Sawa.
Baada ya hapo sasa nikawa nimeenda kwake, akasema kijana, kweli umetaka huo mzigo, una milioni ngapi?
Mm. Mhm.
Nikasema mimi mzee sina mamilioni.
Mm.
Nikaanza kumuhistoria, mimi familia ya baba wamezaliwa kwenye uzao wa baba yake kabisa wa kuwazaa.
Mm.
Baba yake alikuwa na wake watatu, na baba wa baba walikuwa wamezaliwa ni watoto 24 mpaka baba yake anafariki.
Okay. Mm. Okay.
Ila ndani ya watoto 24 wamebaki watoto 6 tu.
Mm. Wengine 18.
Piga mahesabu 18 wote wamechukuliwa kwa uwezo wa Mungu.
Mm. Okay.
Mungu ndo anaruhusu kweli kila siku watu wao wanakufa wawili.
Okay.
Hicho ndo kikawa kigezo cha kwanza mimi kutafuta hiyo dawa, baada ya baba kunisimulia yaliyowatokea kwao, kwamba tayari mimi alitokea mtu mmoja alikuwa anaitwa Mashishi.
Mm. Ah, okay. Okay. Mm.
Mashishi ni jina la mtu.
Mm.
Ehe.
Mhm.
Akatokea na mtu mmoja alikuwa anaitwa,
Mm.
jina nimelisahau kidogo, ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi ya kuwa anaumiza familia yake.
Hamna shida. Okay.
Ina maana amefika stage ya kuua watu 18.
Mm.
Tena wanakufa vifo vya ajabu ajabu.
Okay, okay.
Mara wengine wanapewa kwenye pombe, wanakufa wengine kwenye maji, wanakufa wengine wanategwa, wako wanatembea, anajikwaa hapo hapo kibini mzima, hakuna vya kutoka, anakuta damu tu zinatiririka kwenye mapua na mdomoni, ameisha.
Mm. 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 Okay.
Hicho kitu sasa ndio kikanipa morali mimi ya kusema hivi, je, kama hiyo hali iliwatokea kwenye familia ya baba, kumbe na sisi tunakoelekea mbeleni watatuua tukiwa tulishakuwa watu wazima sasa, watatuteketeza kama vile baba alivyowateketeza familia yao.
Mm. Mm. Okay. Okay, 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 okay. Sawa.
Nikasema sasa mganga, mimi nimekuja unisaidie kwa muundo huo.
Okay.
Akasema kweli sasa una 300,000 mtoto nikuoneshe.
Mm.
Okay.
Nikamwambia kwa sababu inaweza ikatokea emergency wakababua hata mmoja, na mimi nikajibu vile vyote vilivyoshiriki kwenye agenda, lazima waniokope,
Okay, okay. Eh.
japo huwa hawakuoni.
Ila kuna hofu wanaweza kupitia tukio wanaweza wakasitisha wakaogopa.
Wakasitisha wakasema bana amekufa mtu mmoja, tumemuua fulani, lakini mbona sisi tumeisha wote?
Mm.
Ni kwa sababu gani? Inawezekana ni yule.
Okay.
Sasa ni nani aliyefanya? Kwa sababu huwaga mambo ya kishetani, huwaga ukifanya tukio hilo huwaga huonekani wewe uliyofanya,
Mm. Ya, ni tukio tu linatokea.
linatukia kwa sababu kinachoenda kuharibu tena ni ule mzimu wa yule mtu aliyekufa.
Ah, okay.
Ina maana mzimu huwaga haupimwi na mwingine. Hakuna picha inayoona mzimu.
Ah, okay. Mm.
Hakuna picha inayoona mzimu. Hata kwa shetani haoni mizimu, ila huwa anaona sisi watu ili atumeze vizuri.
Eh. Okay.
Ili ukimwambia kachukue mizimu, mizimu hawezi akaichukua hata yeye.
Okay, okay. Okay, okay.
Iko nje na uwezo wake.
Okay.
Na ndio maana mizimu huwa haionekani. Kwa hiyo malipizo yako unaenda kuzimua mzimu uende kujibu yale mashambulizi yaliyopigwa kwako.
Mm. Okay, sawa.
Kwa unaenda kumwamsha yule aliyekufa aenda kawarudie wale. Hiyo dawa nilikuwa nayo enzi hizo.
Mzee akakwambia nataka la.
Lakini sasa ningebaki na nimezubaa.
Okay.
Ila kwa sababu alizungumza kwamba nataka 300,000, nikaona kama vile ameniambia 30 za vichere au 3,000.
Ah, okay. Na kwa uchumi uliokuwa nao.
Kwa uchungu nilikuwa nao.
Eh.
Ina maana hata hiyo hiyo milioni aliyoizungumza na kidogo, ina maana nilikataa kwamba nikiitoa tu nitabaki nimechemka.
Eh.
Ina maana nitabaki wastani wa kuendeleza maisha umepwaya. Ila alivyosema tatu basi, kwa sababu wewe ni kijukuu, nikasema asante sana.
Mm. Okay.
Hiyo 300,000 nitakupatia, ila hiyo CV nataka unipatie.
Mhm.
Na akanipatia kweli CV hiyo ya kujibu mashambulizi ya mtu aliyekuuia mtu. Kwa muda wa siku 3 wanakuwa wameisha wote, hata wangekuwa watu 100.
Mm.
Ni kwa muda huo naweza kuondoa.
Wanakuwa wameondoka wote. Mm. Na alikueleza ni dawa sasa alikuelekeza.
Yani hakunielekeza na asili ya vitu ambavyo vinafanya mashambulizi ya kumaliza watu huwaga siyo dawa.
Mm. Mm.
Ni vitu tu, yani hata vyakula vikiwemo.
Okay. Ambavyo watu wanakula
Ni vyakula tu.
chochote, chakula chochote au baadhi,
Kuna vyakula vina tabaka, ni vyakula tu vya kawaida, wala sio chips wala si mayai.
sio chips, mayai. Mm.
Ni nafaka tu.
Okay. Na nafaka.
Ni nafaka tu, ila unazichukua kwa mlolongo, na nafaka zina aina.
Mm.
Nafaka zina aina, nafaka zina aina. Kuna nafaka ukiichukua ukaiomba inatembea.
Okay. Inatembea vitini.
Kuna nafaka ukiichukua ukaitolea shida inaweza ikajipasua pasua hapo hapo kama vile inapasuliwa na mtu.
Mm. Lakini si lazima nyuma yake kuwe kuna uwe ni mtu wa madawa pia. Mm.
Hivyo hivyo hata bila ya madawa.
Mm. Sasa pengine ulijaribu ikafanya kazi kwa sababu wewe ulikuwa na madawa mengi.
Hata angekuwa mtu ambaye hana dawa, kwa sababu tayari hata ungemwelekeza mtu, ila sikuwaiaga kumwelekeza mtu.
Mm. Mm. Okay.
Hata ungemwelekeza mtu kwamba kuna 1 2 3 fanya hivyo, inakuwa.
Mm. Na okay. Sawa. Baada ya kukupa dawa, kukuelekeza?
Na yeye akaniuliza, alinielekeza alivyonielekeza, nikakaa nayo.
Mm. Mm.
Halafu mwisho wa siku sasa na mimi akaniomba dawa kwamba nimsaidie, unaweza ukatambua dawa ambayo inaweza ikazindika nyumba
Mm. Mm. Mm.
au sehemu yoyote ile yenye mali ya mtu.
Okay.
Nikasema uwezo upo.
Okay.
Akaniuliza ni dawa gani, ni mti gani unioneshe. Nikamwambia ni mti fulani, ila siwezi kuongea ndugu watazamaji au ndugu wasikilizaji, siwezi nikataja kwamba ni mti gani, ila mti ukichukua vitu vifuatavyo na ukaufanyia interview, mti unaongea na mti unakimbia.
Eh, sivitaji. Unang'oka au?
Huu mti wowote ule kama una makusudi nao na unahitaji kitu fulani
Mm. Mm.
kwa malengo yake fulani, mti unaweza ukakimbia, tena mchana kweupe, sio usiku.
Mm. Okay.
Na huo mti interview yake tulifanya mchana kweupe na ukakimbia ule mti ukiwa unatufata.
Mlifanyaje? Mlifanyaje?
Na huo mti ndo unaziba hivyo vitu ambavyo tayari unaweza ukawa ni ulinzi wa duka, unaweza ukawa ni ulinzi wa nyumba, unaweza ukawa ulinzi wako, yani unaweza ukawa na mambo mengi kulingana na jinsi ulivyounuia na kuhitaji.
Okay. Mm.
Mti unakukimbiza mchana kweupe na unakimbia kwa kishindo na watu wanakuona unakimbia, lakini we unauona mti ila wanakuona tu unakimbia.
Okay. Mm.
Ila wewe unakuwa unauona mti ila wao hawauoni kama unakufuata, ila wao wewe unauona kwa sababu wewe ndio una manuizi nao.
Ah, okay. Ah, sawa. Mhm.
Na sheria ya huo mti unaenda na kuku nyeupe na kisu, shingo unaichinja kuku nyeupe, unaulisha fukua fukua ile mizizi, unaanza kupaka kwenye ile shingo, ile damu unaanza kupaka kwenye ile mizizi.
Mm. Mm. Mm.
Ukishamaliza kupaka kwenye ile mizizi, unaiweka kuku huku, kichwa huku, kiwiliwili huku. Ina maana ule mti unakaa katikati pale pale tu, ile mizizi unakuwa umeshanyunyuzia dawa ile damu, halafu unaondoka.
Mm. Na okay.
Ukiondoka ile kuku, ile damu mnalala eko mpaka kesho asubuhi, unaiacha na ile kuku iko pale pale na kichwa kiko kule kule, halafu naenda saa 10 mchana alasiri.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Ndugu mtazamaji, unaposikia haya sio ni kuigiza, ni kitu ambacho kipo live.
Mm. Okay.
Ina maana ukiambiwa kwamba fanya 1 2 3 mchana huo watakuona unakimbia kama mwe huku unapiga kelele kwamba ye mimi kwa sijawahi kuona mti unakimbiza mtu.
Mm. Mm.
Unakimbia mti na unakimbia mbio za kutosha, na inatakiwa una spidi za kutosha, na uwe na mtu anayekujali kabisa na kuwa anaangalia nyuma.
Mm. Mm. Okay.
Na ndio maana inataka muwe wawili, yule aliyeenda kuchinja na mtu ambaye hakwenda kuchinja ile kuku. Muwe watu hawa ambayo mtakimbia, yeye hayuko spidi kali, anakuwa yuko pembeni, ila ule mtu unakung'ang'ana wewe mpaka uvuke mapanda njia matatu, sehemu penye panda njia tatu, yani njia za kuvuka vuka mara tatu, njia panda tatu, ndio utaona ule mti unarudi nyuma.
Wawili. Ah, okay. Mm. Ah, njia panda.
Atakwambia tayari umerudi, wewe uko spidi za kutosha, kwa sababu ukikufikia unakumeza moja kwa moja,
Ah, unakuchukua.
unakuchukua.
Okay.
Ina maana wewe ndio unakuwa tayari umekuwa kafara yake. Umeshaona? Ina maana hapo nimeenda kwenye ufafanuzi, ila lengo ya ule mti, ile kuku uliyoiweka pale kabla ya kwenda pale, ina maana unaenda pale ili ukate ule mzizi wake.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwanza unafika unachukua ile kuku, naikuta ile kuku, ile shingo na kuku vyote ni vizima, na kuku imesimama imekusubiri kulingana na manuizi yako.
Ah, okay. Okay. Mm.
Ndo hiyo dawa sasa ambayo nilimpatia baada ya yeye kunipatia hiyo horo ya kurudisha mtu aliyekufanyia baya.
Mm. Ah.
Na yeye nikampa hiyo sasa ambayo tayari mimi niliijua kwamba tayari mtu akiwa na makusudi na kitu chako kiko nyumbani, kwamba inatakiwa mtu atakaye kuja kuchukua hiki kitu, ina lillahi, kifo kimkute hapo hapo.
Mm. Mm. Ndio. Okay.
Inawezekana.
Aha, sawa. Baada ya kukupa ile dawa, ulianza kuifanyia kazi?
Alivyonipa ile dawa kwamba tayari natakiwa nikaifanyie kazi, nilijawa na hofu kwanza.
Mm. Okay. Hofu ya nini?
Umeshaona kwamba sasa nitaifanyia kazi, mbona kwangu hawajaanza?
Mhm.
Right, wangekuwa wameanza kwangu kwa kweli ningeifanya, lakini
Mm. Mm. Mm.
na ile dawa naitambua, na ile dawa ni kitu cha kwenda kuchukua na kufanya, lakini sasa tayari nilishakuwa na nguvu nyingine, sina hata hilo wazo la kusema kwamba naweza nikaitumia.
Mhm. Mm. Okay. Mm.
Ila nilishawahiaga kufanya interview tu kwa kumkabidhi mtu akafanye kwa ndugu yake, na akafanikiwa.
Mm. Okay. Swali langu mimi lilikuwa akafanikiwa. Okay, sawa. Sawa, nilikuuliza ili mimi tunazungumzia historia ya kipindi kile kwamba uliwahi kuitumia na
Nilimpaga rafiki yangu akaenda kuitolea interview, na ile interview ikakubalika, akashinda na mambo yakawa vizuri.
Okay. Okay. Sawa. Nini kiliendelea?
Baada ya hapo ina maana waliteketea watu wa 26 walioshiriki kwenye agenda, kwenye ndani ya wachawi.
Mm. Watu 26. Kwenye tukio lake huyo jamaa. Yeye alifanyiwa nini?
Hawakumfanyia chochote kwa sababu humuoni. Unapoenda kuomba pale unaenda kuinua mzimu.
Sababu ya yeye kufanya vile ilikuwa ni nini? Kwa sababu yeye kufanya vile ilikuwa nini?
Yaani yeye kwenda kufanya topi, kwenda kukanseli wale watu 28 baada ya kuuia ndugu zake.
Mm.
Ah, okay.
Kwamba tayari wamekuuia ndugu yako na wewe una rafiki yako anatambua hiyo CV, kwamba nikienda nikamuomba kwa nadharia moja hawezi akanisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Na alivyokuja kweli akaniomba, na mimi nikasema kwa sasa sijaifanyia interview, acha nimpe moja mbili tatu, ijapo nilimpa kwa mafundo, hawezi akajua kwamba mwendelezo ni nini.
Okay. Okay. Mm. Ah, okay, sawa.
Ina maana nilimpa moja kwa moja vitu vimefungwa, kwamba fiku nachimba sehemu fulani kwenye kaburi pale alipolala marehemu, dumbukiza hii kitu, maliza, shushia maji, ukimuita mara tatu fulani fulani bila kuokopa.
Mm. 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 Okay.
Muite mara tatu fulani bini fulani, niko na kufufua kwa mara ya kwanza, ukajibu kisasi kilichotendeka,
Okay.
na nataka unipe majibu kabla ya tumbo haijaoza.
Okay.
Basi likisha pasuka majibu siku hiyo, yani siku ya tatu ilinapasuka, kwa sababu mtu waga na survive baada ya siku tatu anapasuka tumbo. Siku mbili ya tatu ni kupasuka tumbo, amezikwa.
Akiwa amezikwa. Okay.
Ina maana siku mbili zile anavimba.
Mm.
Ile ya tatu sasa ambayo ndio ya kesho kutwa yake anapasuka, kisha pasuka inapitia na ile dawa vinaunga tena, na unakuta pale kwenye kaburi kuna mnyoshi itatoka pale kama vile kimetokea kimbunga fulani, sijui niseme nini, ule upepo unaotokaga ardhini, wanasemaga upepo gani ule?
Mm. Ah, okay. Mm. Kutoka ardhini.
Kwamba kuna upepo waga unatoka kisayansi, wanasemaga ni nini ile?
Mm.
Waga wanasema ardhi imepumua,
Hiyo sijui.
inapanda, yani huwaga inapandisha nani, yani inapandisha kama mvuke hivi, vumbi inatoka ardhini inapanda juu.
Mvuke. Okay.
Na yenyewe ngoma inatoka vile vile.
Au labda tuseme labda kwenye milima kama volcano fulani inapolipuka.
Kama volcano fulani, ila kenyewe kanakuwa kadogo, si kamiujiza.
Okay.
Na maana kanatoka mfumo wa huo mti, kanapanda juu.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ile ngoma imeenda kufanya kazi.
Okay.
Ina maana muda huo huo umeona imepanda, ina maana na tendo linatukia muda huo huo.
Na okay.
Ina maana kupasuka kwake na huo huo muda, yani kataisha kale kavumbi na majibu umeyapata kama ni 100 wote.
Mnaenda. Wakikuta mtu ana dawa huko.
Hakuna vidawa sasa. Kwa hiyo yenyewe hainaga dawa kwa sababu ni malipizi.
Mm. Ah, ni malipizi.
Na kuipata sio rahisi.
Mm. Ah, okay.
Na kuipata si rahisi.
Ehe. Baada ya hapo?
Unaweza ukajikuta ndani ya hayo, yani mwenye hiyo ya kulipiza hivyo, yani kidunia nzima wapo wanne tu au watano.
Mm. Ni wachache. Okay.
Hata naye anayejua hawezi akatoa. Unaweza ukawa unaongea na kuangalia tu,
Uoga ni siri.
ni siri mno.
Mm.
Ina maana ni kama ukuta.
Okay.
Ina maana ukishajulikana, kwa sababu wachawi nao wana nguvu sana.
Okay.
Na wao wana ujio wao kwenye maisha, wako kama serikali, na wao wana mkono kwamba kijiji fulani na kijiji kingine na kijiji kingine mpaka mkoani, mkoa mwingine na mkoa mwingine na vijiji vyake, huwaga wana vikao.
Mm. Okay. Mm.
Sasa je, kama wanakuwekea kikao wewe ukiwa peke yako utawapona?
Utaondoka.
Wakisha kutambua kwamba fulani ndo akatoa CV fulani, utapona?
Labda uwe na Yesu.
Aha, hapo sasa uwe ni wa Yesu tu sasa, na wewe ukishakuwa wa Yesu usingetoa hiyo CV ya kurusha kombora, ina maana ungewarusha kombora ya imani.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Sasa ukishawarusha kombora live, sina maana na wewe unatakiwa ujibiwe kombora.
Eh.
Sasa tatizo ndo hilo, wasikujue. Ndo maana hata mtu mwenye CV hiyo akiwa nayo anakuaga ni yani hawezi akazungumza hata kitu kimoja.
Mm. Na ndio maana katika ulimwengu huu kwa wanadamu wote, huo ushirikina wa aina yoyote, huo ushirikina wa kawaida, uwe ni uchawi mkubwa wa kuingia mpaka kuzimu, hivyo vitu ambavyo unavizungumza katika cycle ya wachawi kwa wachawi huwa wanauana. Umeelewa?
Ni kuzidiana nguvu Nguvu.
Wanauana, yani kuzidiana. Umeelewa? Na hata ukutane na mchawi vipi, ana nguvu sana kutoka sehemu gani huko, lakini anaweza akakutana na mwingine ana nguvu akamuua yule. Lakini katika nguvu zote za kichawi hizi zinauana zenyewe kwa zenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo mipaka ya nguvu ya kichawi kuua ina mipaka, ina sehemu, ina sehemu na sehemu tu. Kwa watu wa Mungu hawezi kuwa hata uwe na uchawi wa kiwango gani huko wewe, mtu wa Mungu huwezi kumuua. Umeelewa? Kwa hiyo yani tu umeenda kuzimu, njoo na majeshi yako, njoo na shetani umemtanguliza mbele pale, wewe uko nyuma hapo nini ya kwa Mungu
Hata ungekuwa unapaa wapi? Yani unakuwa na geti kali.
kubwa sana, hawezi kusogea mtu. Kwa hiyo wanaheri watu ambao wana wokovu, Wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, wenye wokovu kamili, wenye wokovu kamili, na sio ulokole ulokole tule wa majina majina.
Yani Mungu kwa ukweli na ukweli kamili wakubababazi kwamba leo fulani bana nimeona amefanya kitu fulani.
Ehe.
Yani na maana mtu anang'oka anatoka sehemu mbaya anaenda kujivua ili aoge maji mazuri, kwa sababu alikuwa mchafu ili ang'ae.
Eh. Mm. Eh.
Yani mimi ndo nilivyotaka, yani nimeng'oka nikitoka sehemu chafu nataka nikaoge maji mazuri. Kwanza mimi ninapozungumzia haya, ndugu watazamaji na wanaonisikia, mimi sizungumzi kwa nia kwamba kusema kwamba huyu mtu yuko na bushi.
Mm. Mm.
Niko nazungumza hapa, niko kijijini ninakozaliwa.
Mm.
Ina maana niko nazungumza na watu wakiwa wananisikia.
Okay.
Ina maana wananitambua, sibushi maneno. Ina maana wengi walimeshangaa kwanza hiki kilichonitokea ni kitu gani?
Yeah.
Ni miujiza ya Mungu au ndo hayo hayo mauchawi ya kishetani ambayo tayari yamenirunzisha? Lakini wengi hawajapata majibu kwa sababu Mungu ye mwenyewe ndio anayejua.
Mm.
Kwa sababu hata huyu anayechukua shooting sio mkazi wa hapa kijijini kwetu Kaseke.
Okay.
Huyu ni mkazi wa Dar es Salaam. Lakini baada ya kusikia ushuhuda wangu nilikuwa nikizungumzia kwa watu, akasema huwezi ukaishia hapa hapo. Inabidi nije kumchukua moja kwa moja ili watu wamsikie live.
Amen.
Hata watu ambao wako mbali na yeye wamsikie, kwa sababu hayo ndio yaliyonitokea baada ya kufanya mambo magumu au mambo mabaya.
Amen. Mm.
Hapo mwisho wa siku nilitaka kufanya zaidi, ila mwisho mbeleni tutasikia na mengine ambayo tayari ndio yalinitokea kwa maana ya kupata uokovu.
Mm. Mm. Okay.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen. Libarikiwe sana kwa sababu jina lake ndio jina bora kuliko majina yote. Jina lake ndio jina kuu kuliko majina yote. Wewe unaweza kuwa unaabudu huko sehemu nyingi tofauti tofauti, lakini hakuna jina ambalo liko powerful zaidi kuliko jina la Yesu Kristo. Uwe katika imani zako zingine zote huko kote, kuhangaika dunia nzima, anaenda mashariki wapi, kusini, Marekani wapi wapi, kusini Afrika wapi wapi, katika majina ya miungu yote ambayo wanaabudiwa huko, hakuna jina ambalo liko very powerful kuliko jina la the Lord Jesus Christ.
La Yesu tu.
Nasema hivyo kwa sababu jina hilo ukilitaja mbele ya wachawi wanakimbia. Jina hilo ukilitaja mbele ya majini wanakimbia na wanaumia, wanawaka moto.
Wanaumia mno.
Lakini kuna majina ya miungu mingine ukilitaja jini, ukilitaja hilo jina mbele ya majini hawafanyi kitu chochote, wako fresh tu, wako okay, wako vizuri, yani vile vile kama hamna.
Wako okay.
Kwanza wanafurahia hilo jina kwa sababu ni la Mungu wao, umeelewa? Lakini jina lolote la jina la Jesus
Ni jina ngumu, yani halibebeki na mtu mjinga.
ni la hatari, na ukuu wa Mungu, udhihirisho wa Mungu unaanzia kwenye jina.
Linaanzisha kwenye jina na kwenda kufunua watu waliopotea, wameshikwa na mifumo ya kishetani.
Ehe. Ehe. Mm.
Inafika stage shetani anapigwa kikumbo, anasema kwa kweli huyu mtu ametoka sehemu mbaya, sasa leo hii yuko sehemu nzuri.
Amen. Mm. Kama Mungu wako waga anaokoaga watu, kama hivi tunaona mtu alikuwa ana system zake nyingi za hovyo, system nyingi za kichawi. Kama Mungu wako anamwabudu wewe, waga anaokoaga naye kama anaokoaga Yesu, huyo ni Mungu. Lakini kama hakuna, mimi na uhakika hakuna anaokoaga ni Yesu tu.
Hakuna, yani hakuna Mungu, hakuna Mungu wawili,
Huyo yuko wapi? Yuko wapi? Eti anamfuataga huko eti bwana we acha hivi vitu, nenda sehemu fulani. Hamna, wote waga ni Yesu Kristo.
na wala hakuna mbishi aliyekuwepo hapa niseme Tanzania nzima kama mimi kwa kukataa dini.
Mm. Yeah.
Mimi ndo nilikuwa mbishi wa kwanza, kwa sababu nilishafanya matukio mengi kwenye kanisa ambao huko mbeleni nita historia,
Mm. Mm. Okay. Sawa. Kwa hiyo unapo jina la Mungu, unajua tukisema Mungu.
ila Mungu alinichukulia tu kwamba huyu si yeye, yuko anapotezwa na mtu na kitu ambacho hakioni na hakitambui, ila Mungu alikuwa na nia na mimi, na ndio maana akasema unavyofanya yote hayo humo kanisani, we fanya tu.
Mm. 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 Okay. Okay. Mm. Mm.
Lakini alikuwa na plana yake kwangu mimi Mungu.
Okay. Amen.
Japo nilikuwa nikifanya mambo ya uzinzi mle mle kanisani, yani mimi kuchukua mwanamke nikampeleka kanisani nikafanya mambo yangu, mimi nilikuwa naona ni hali ya kawaida.
Okay.
Lakini Mungu alikuwa na ukweli juu yangu, mara kwenda kujiungamisha, mara na kunywa divai, mikate na tafuna, yani vyote hivyo vyote nimepita.
Mm. Mm. Okay.
Lakini Mungu alikuwa anajua huyu sio yeye.
Mm.
Kuna visababishi.
Anasubiri wakati wake.
Anasubiri wakati wake, atakuwa anawaambia ambao tayari wamekwama kuna hayo ili wajifunzie kwake.
Mm.
Kwa hiyo Mungu aliniweka kama mtu kabisa atakayefungua hata watu wengine watakao kuwa tayari wamefungwa kwa hilo ili wafunguliwe, kwa sababu mimi nilishajiungamisha mimi mwenyewe na kunywa divai, na divai mimi ni divai na inywa ni kitu ambacho hakinywewi kama maji, ila mimi nilikuwa na kunywa kunywa tu hovyo, kwa sababu nilikuwa ni mlevi, na kunywa na kuchukua na mikate na naanza kula hovyo.
Amen. Mm. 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 Okay. Okay.
Ina maana nikajiweka kwamba tayari, kwani Mungu kitu gani? Mimi mwenyewe kama ni Mungu ni Mungu, mimi mwenyewe ni Mungu, kwani si nimeungama bana mimi mwenyewe tayari, kwani hapa kuna vya mchungaji?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo natoka mle natamba huku nimebomoa dirisha. Lakini leo hii niko nawakumbusha ndugu watazamaji na wanaonisikia, kwa kweli hali ya maisha imekuwa tofauti juu ya maisha tulionayo.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Tunaelekea pabaya ndugu zanguni, inataka vitu vingine.
Mm.
Sio uamini kile unachokiona, inatakiwa uamini na usichokiona, kwa sababu imani ni kuamini kitu ambacho hukioni, ila kinachokuja. Ukikiamini kinakuja hata usipokuwa unakiona.
Mm. Ila uzuri wa Yesu anaonekana.
Na uzuri wa Yesu unaonekana, na ukimuomba kwa nia anakuja.
Ndio kama hivyo anavyokutoa wewe wapi huko. Mm. Anakuja. Utatuelezea, unaona hivi alivyokutokea vile usiku kipindi kile. Huo ni udhihirisho wa kwake.
Ina maana hiyo ni kwa mara ya mwisho kabisa ambao ndio mwanzo wa kushika nani.
Sasa huyo sasa huyo ndio Mungu anayeonekana. Umeelewa? Sio Mungu wa imani imani tu, yupogo yupogo yupogo.
Ina maana watu wanaposikia kwamba naelezea haya watahisi kwamba huyu jamaa ni masiara haya.
Eh. Eh.
Ah, si masiara. Mimi nimetokewa na Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu akanionyesha na kanisa ya Kusali FPCT ambayo ni Pentecost, ambao tayari mimi ndio nilionyeshwa niende kwa mchungaji ili aniombee.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Baada ya kuniombea ili nipate utukufu.
Mm.
Na hapo hapo nikawa nimeshupaza shingo langu, akaniambia ushupazao shingo lako ulivunja mwenyewe.
Mm.
Na ni kweli, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, la tatu akaniambia kama hautoenda kukiri mbele ya mchungaji na ukaombewa sala ya toba utapata tabu.
Mm.
Na siku ya tatu sasa hapo kichwa kinataka kupasuka baada ya kupewa tenda ya kumuua mtu.
Mm.
Ndugu watazamaji, msikie hayo na anayenisikia, ndo hivyo, ndo mwanzo wa agenda yangu hadi saa hizi, na ndo maana nimeanza mwanzo wa simulizi mpaka mwisho wa simulizi yangu, ili hata mtu ambaye tayari atakuwa yuko kinyume na agenda basi ajifunzie kupitia mimi, kwa sababu hapa tuko duniani, kama ni mambo ya kushika maazima, mambo chungu mzima mtayasikia mbele huko, kwa sababu ndio nimeanza leo na ninaendelea.
Okay. Amen. Mm. Mm. Amen. Mm. Amen. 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 Kingine ambacho nilikuwa nakwambia ni kwamba mtu najua unasikiaga neno Mungu. Ukisikia neno Mungu maana yake unapata picha kubwa. Unapata picha kubwa ya Mungu aliyeumba vitu vyote hivi duniani. Kakumba wewe, mimi, wewe na chote ambacho duniani, vyote vinatokana na yeye.
Na wengineo.
Sasa kama unaambiwaga huyu ni sasa, ubaya huko hivi, kila imani inasema yenyewe ina Mungu. Na imani ziko tofauti. Kuna ambao wanaamini Yesu Kristo, kuna ambao wanaamini miungu mingine katika imani zingine katika mataifa mengine. Yaani imani ziko nyingi.
Kuna mtu anaamini mti kwamba unaweza ukawa kitu, jiwe linaweza likawa Mungu wake na akakiabudu.
Ehe. Kote huko watu wanaita Mungu. Kote huko wanaita Mungu. Umeelewa? Lakini kuna kitu kimoja ambacho mtu akisimama na akisema mimi naamini katika imani yangu Mungu ni naye katika imani yangu mimi, basi hata lile jina la Mungu wako, jina la Mungu wako lile ambalo waga unaambiwa katika hiyo imani, lazima lenyewe kwanza litosheleze utambulisho wake kuwa huyu ni Mungu kweli. Yaani namaanisha hivi, kwenye vitu vya hatari, vitu vya giza, kwenye mambo ya hovyo yale ya hatari yale ambayo anaweza akacheza na roho yako na chochote kile. Tunazungumzia wachawi, tunazungumzia mizimu, tunazungumzia majini. Jina la Mungu wako lazima liwe, yani ukitaka kuamini uwapo wa Mungu, kwanza kwenye kutaja tu lile jina.
Tayari umepona,
Kwenye kutaja tu lile jina, hilo jina lazima liwe adui wa hivyo vitu vyote nilivyokutajia hapo.
umepona.
Majini, mizimu, wachawi.
Kila kitu, kila kitu,
Lazima, yani ukitaja tu lile jina, kwa sababu ni Mungu wa fire, umeelewa?
kila kitu.
Lazima vitu vikimbie na viogope hapo. Kwa kama Mungu wako, sijui ni imani gani, lakini najua tuko Wakristo hapa wengi ambao tunamwamini Yesu kwa sababu tumemuona na ndio halisi, umeelewa? Kama Mungu wako katika imani yako waga, ukitaja jina lake mbele ya mchawi, mchawi hafanyi chochote. Ukitaja jina lake mbele ya jini, jini anafurahia tu, anaona okay, it's okay.
Ukitaja jina lake mbele ya mizimu, mizimu inaona it's okay, fresh, huyu sio Mungu. Nakwambia ukweli, mambo mengine yatafakari wewe kwa akili yako ya kawaida. Ukiamini sana kile kilichoandikwa kwenye kitabu, utakuta kimeandikwa vizuri, kwa sababu shetani naye wazi ajiwekagi wazi. Ndio maana hata kule kwao nilikuuliza ile swali, unakumbuka kule yule mganga akakuelekeza umepewa kazi na nani? Akasema mkuu wake.
Nimepewa, akasema nina mkuu wangu, hamuiti shetani, ni mkuu.
Nina mkuu, hamuiti shetani. Ukifuata yule mganga atamuita mkuu kwa picha nzuri. Kwa hiyo hata Mungu, hata shetani pia anajifichaga, amejificha kwenye migongo ya imani ya dini fulani fulani. Umeelewa? Kwa hiyo ukitaka utambue sana hilo ni mpaka hivi vitu vingine uvitafakari na kuviangalia. Lakini ukisema uamini tu kile kilichoandikwa, utapotea.
Utapata tabu.
Utapotea na utakwenda motoni siku ya mwisho, kwa sababu utaamini kitu ambacho hakiko sawa, ni cha kwake.
Ni sahihi
Na yeye shetani ana power.
mno sana.
Shetani ana nguvu. Anamjua Yesu, anajua kila kitu. Ana siri kubwa sana.
Mno.
Ni rahisi yeye kukudanganya hata kuanzisha imani, alafu hiyo imani akatengeneza watu wake ambao sijui huko ndani nenyewe sijui kina Musa walipitaga, na akatengeneza na Yesu wa uongo huko huko, na hiyo imani nyingi hivyo, hizo imani zingine akaweka sijui kina Ibrahimu, akawapo hapa na majina pale sijui nini nini nini, kwa sababu ni shetani. Anajua yuko very powerful na ni wa muda mrefu. Ni rahisi sana kuteka watu. Anaweza akajiweka kwenye imani fulani, akatengeneza ngoja nitengeneze hii kitu, ikajifanya ni yake na
Akatengeneza imani fulani na ikawa ni imani ya watu wanasikia kwamba ni imani ya Mungu, kumbe ni imani ambayo imetengeneza shetani, ila amezungumzia Mungu kama alivyosema vitabu vinavyosema kwamba siku za mwisho atakuja kila mtu atajiita nabii nabii, kwamba anamuita Mungu, kumbe wengine watakuwa ni manabii hewa.
Ni fake, uongo.
Ndo hao sasa wanaokuja kwamba nitakuja nikuombee, atakuombea, mara chukua chumvi weka kwenye kikombe, mara chukua maji fulani sijui yalaze sehemu fulani. Mungu bana hakuumba kwa maruweruwe, Mungu aliumba live, na wala Yesu hakuumba kwa maruweruwe. Yesu alichokifanya pale, alichukua tope akampaka yule kipofu akaona pale pale. Hakuanza kuchukua sijui acha nichukue maji ya upako, sijui kachukue mafuta, hakuna vya mafuta wala vya nini. Hata leo hii mimi mtu naweza nikamwombea na akapona. Uwe wapi uwe wapi, kwa neno la Mungu tu, na ukifuatilizia yale ninayokuelezea na kupitia jina hili moja, kikubwa ni kufungua imani yako.
Okay.
Imani ni ndo moyo wako. Ukisema mimi niko okay kwa hilo, unaombewa na unapona. Kama vile vile tulivyokuwa tunaenda kwa waganga siku enzi hizo. Ukienda kwa mganga anakuambia kanunue kuku, nanunua kuku. Anakwambia hii kuku inatakiwa ichinje, hiki weka hapa, hiki weka kule, ili mambo yako yataenda sawa. Na kweli mambo yako yanaenda sawa. Na mambo ya imani ni hivyo hivyo.
Yeah. Kwa hiyo kama una shida na Mungu,
Unapoendelea kabisa, kama una shida na Mungu kwamba inatakiwa niwe na Mungu together, inatakiwa ufatane na ile agenda unayohitaji.
yeah.
Toa zaka, toa kikumi, sadaka. Yaani usiseme kwamba oh, watu wa sadaka wanaibiwa, sijui nini na nini. Hamna. Kwa mganga penyewe mbona unapeleka kuku, unapeleka kondoo, tena sadaka sasa kanisani 500 500 unashindweje?
Yeah. Amen. Kwa hiyo sasa kama una shida kweli na Mungu, usirizike kwenye imani ambayo pengine umezaliwa nayo umeikuta pale. Jaribu kumtafuta, kumtafakari, kumtafuta Mungu katika hivi point zingine hizi ambazo tunakuwa tunakurushia rushia hapa. Unaweza kuona nimeongea mimi, lakini inaweza kuwa ni mdomo wangu, lakini nyuma yangu akawa sio mimi.
Lakini aliyempa sapota ni Mungu.
Umeelewa? Umeelewa. Kwa hiyo fanya fanya hivyo, itakuwa ni muhimu sana, kwa sababu wote tunatamani kwenda mbinguni tuone ufalme wa Mungu, na ndio lengo lake. Umeelewa? Na ndio lengo la kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye anatamani akifa aende motoni. Sasa kwenda mbinguni auendi tu ovyo ovyo.
Yes, my God.
Sio tu kila imani huko itakupeleka.
Hata kuna njia, kuna njia.
Kuna njia, na njia haiwezi kuwa mbili au tatu, lazima inakuwa ni moja.
Njia huwa ni moja tu ya kiroho.
Umeelewa? Ni moja tu.
Unamjua Mungu
Na ni Mungu gani?
na ni Mungu gani?
Umeelewa? Na ili Yes.
Umemshika kweli au umemgusagusa tu? Ukimgusa shati kwamba mimi nilimgusa Mungu tu basi umemaliza kwamba ndio utukufu.
Yeah.
Au nikienda kanisani dada nikatoa sadaka kila siku bila matendo mema, yani ukiotoka kule unaenda na oh, mama Shebe bana, mama Shebe angekufa, yani ananikera. Hata Mungu hatakagi hivyo. Mara mtu fulani angekufa, mimi ningepata amani. Mungu hayuko hivyo, na ndio maana Mungu hanaga hasira. We tujiulize, ndugu watazamaji na wanaosikia, hivi Mungu ulishamuona na Hasira. Mungu huaga hana hasira, kwa sababu kila unachokifanya, umfanyie kitu kibaya, umfanyie kitu kizuri, huaga hatoi hukumu hapo hapo hadi aone mwisho wako umeishia wapi.
Yeah.
Kwa nini ule muda sasa yeye anakupa kwamba usiishie pabaya, ndo anakuandaa sasa, ili wakati wa kuishia pabaya, ili ujirudi nyuma usikie mahubiri ya watu ambao tayari tunatoka kwenye matatizo hayo, na wewe ujifunze kupitia hao hao. Sio sisi tunaozungumza, sisi tunazungumza kama midomo yetu, ila kinachozungumza hum rohoni ni roho.
Yeah. Amen.
Kuna moyo na roho.
Amen.
Hii inayozungumza hapa ni roho.
Amen. Amen.
Moyo ni nyama, roho ni uwepo.
Okay.
Ina maana tunajazwa na Roho Mtakatifu ndo tunapata haya maneno.
Amen.
Ina maana sisi ni watu, lakini tuna roho nyingine tuliyoijazwa.
Amen.
Ndio maana tunaweza kuongea haya. Kama matendo niliyokuwa nimeyafanya mimi, nisingeweza kuzungumza haya na kuwaelezea jamii yote iliyonizunguka hapa duniani au hapa Tanzania au hata nchi zingine, kwa sababu najua kabisa hata vita hiyo inayotokea, najua ni habari za kishetani.
Yeah. Yeah.
Watu wameshaingiliwa na ushetani, ndio maana wanakaa ni wa kubadilika badilika, wanashindwa cha kufanya cha maana, wanaanza kurumbana kwa kuleta vita. Ndio maana unaweza ukajikuta huko wanaanza kupigana na vita. Leo hii unaamka unasikia mara Kongo kuna vita, unatoka hapo unaenda huko unasema sijui huko nani, huko nani, huko kuna vita wapi huko?
Mm. Sehemu nyingi sana Ukraine, vita inaendelea sasa hivi.
Ukraine na nani na Ukraine
Russia, Urusi.
na Urusi hiyo wako wanagombana.
Mm.
Sasa hapo ukifuatilia sasa kiundani zaidi, huo ni ushetani mtupu. Ina maana tayari wameacha kujengeka kiubinadamu, wamejengeka kiushetani, kwa sababu shetani yuko anatawala dunia sasa, kwa sababu shetani ana uzio mkubwa, ana uzio mkubwa, yani amepanua mitandao alafu akapanua wakati watu wangesema huu mtandao, kwa sababu Mungu ametuweza kuwa na elimu ya kupanua mitandao ili tuanze kuelimisha watu maneno mazuri na watu wajue jinsi gani ya kumwabudu Mungu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Watu wanaendelea kupanua mitandao kwa maana ya kutengeneza bunduki, makombora. Jamani, tunawinda nyani, tunawindana sisi kwa sisi. Haya, tujiulize, kwa Mungu tutatobolea wapi?
Mm. Amen. Amen.
Tutapita wapi ili Mungu tumfikie? Jibu itakuwa ni hapana. Kumbe sasa inatakiwa tupambane na neno moja tu, kwamba Yesu aliye hai anaweza.
Amen. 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 Sawa. Sasa mtumishi, nini kiliendelea baada ya hapo?
Naam. Baada ya hapo,
Mm.
na maana si baada ya hapo kuwaleta wale wanadada walivyokuja sasa, ina maana si nilimleta, nimfuata bi mkubwa kule, nikamleta.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyomleta nikaendelea kuishi naye.
Mm.
Nimeishi naye, mwisho wa siku tena akanikwaza.
Mm. Okay. Mm.
Akanikwaza.
Mm.
Ila alivyonikwaza siku hiyo nikawa nimemtimua akaenda kwao.
Yeah.
Na maana hakwenda Kasulu tena.
Okay.
Alikimbilia hapa hapa kijiji cha Kaseke ndio ilikuwa kwao.
Mm. Okay.
Ila mwisho wa siku tena tukayamaliza.
Mm.
Akarudi nyumbani.
Okay. Yeah.
Tunaenda kwenye mada ilikuwa husika. Mada husika ilikuwa ile ya uchawi, kwamba mimi nitatambueje, si sawa,
Mm. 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 Ndio.
kwamba jinsi gani ya kumrudia mtu aliyeroga, si sawa.
Yeah. Mm.
Na maana kumrudia, na maana kwamba mtu amekufanyia baya, inatakiwa na wewe umrudishie baya.
Mm.
Ina maana huo uwezo sasa mimi nilikuwa nao wa kurudisha kitu kigumu, sawa, kwenye kigumu, kwamba itakavyokuwa whatever itakavyokuwa, yani mimi nilikuwa nimeshajitoa sadaka vyovyote itakavyokuwa, kwamba tayari mtu anaponifanyia kitu kibaya na mimi nimrudishie kibaya, hivyo hivyo itakavyokuwa.
Mm. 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 Okay. Okay. Hivyo hivyo mbele kwa mbele.